Chama kikuu cha upinzani Tanzania CHADEMA leo kimefungua kampeni zake kwa siku ya kwanza kuelekea uchaguzi mkuu. Kampeni hizo ambazo zinafungua dimba katika jiji la Dar es Salaam, huku mgombea urais kupitia chama hicho Tundu Antipas Lissu akihutubia ufunguzi huo.
Chama kikuu cha upinzani ambacho kina nguvu kubwa ya kwenda kuongoza kuwa mbadala wa CCM madarakani, lazima kianzie mahali ambapo kina ushawishi mkubwa, lakini kwenye jiji ambalo lina ushawishi mkubwa wa kisiasa, ushawishi mkubwa wa kiuchumi, ushawishi mkubwa wa kijamii.
Mlioko kushoto kwangu, uwanja bado una nafasi, mnaweza kuja na jua limeshapoa. Naomba sasa
Kwa hiyo kwanza muhimu tuanze kuonyesha nguvu yetu hapa kwenda kushinda uchaguzi kwanza kwenye jiji la Dar es Salaam.
nianze itifaki yetu. Nitaomba.
Wafuasi na wanachama wa chama hicho wameonekana kwa wingi katika kiwanja cha Mbagala Zakhem pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam kushuhudia mgombea wao wa urais akinadi sera zake kwa mara ya kwanza tangu kutawazwa kuwa mgombea wa urais.
Kwa sababu chama chetu kimejipanga kwa sera mbadala ambayo nahakikisha wapinzani wetu hawawezi kuifikia, kwa sababu vitu walivyovifanya hawana jipya, ni yale yale wanarudia miaka nenda rudi. Lakini CHADEMA imejipanga kwa ajili ya kuchukua dola, kwa ajili ya kufanya maendeleo kwa wananchi wake.
Na matumaini kwa kwanza, kwa sababu ana nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania, lakini pia kwa nature ya mtu ambaye anagombea naye na jinsi ambavyo Tundu yupo, namna ambavyo anaweza kufanya siasa, uwezo wake kisiasa, kisheria na kwenye mambo yote kwa ujumla, nina matumaini makubwa sana.
CHADEMA kinakuwa chama cha kwanza kufungua kampeni zake, huku chama tawala cha CCM kikitarajia kufungua kampeni zake hapo kesho mkoani Dodoma.